Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5, tunakuletea update zilizojiri kwa sasa kwenye upande wa soka, yani updates za michezo katika timu zetu pendwa za ligi kuu ya Tanzania. Haya, tukianza na update namba 1 ni juu ya winga Aubin Kramo aliyetokea klabu ya ASEC Mimosas nchini Ivory Coast, amekuja katika klabu ya Simba. Sasa baada ya kufika katika klabu ya Simba, inaonekana Aubin Kramo alikumbwa sana na hali ya majeraha, majeraha mara majeraha, akipona ni majeraha, majeraha, kwa hiyo ikambidi msimu mzima asihusike kwenye kikosi cha Simba, akae nje na wakamtoa kwenye registration ya wachezaji waliosajiliwa ili kusubiria msimu mpya. Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa, yani sasa hivi sauti unapoisikia, ni kwamba winga huyo Aubin Kramo pamoja na viongozi wa Simba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuachana kwa amani. Kwa hiyo winga Aubin Kramo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao, na inatajwa kwamba winga huyu anatajwa kurejea katika klabu yake ya ASEC Mimosas kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo safari ya Aubin Kramo na Simba shughuli yao imeishia hapo. Dili jingine la Simba ni juu ya huyu mchezaji anayetoka Rivers United, kiungo huyu ana miaka 20, ni kiungo mkabaji, na msimu uliopita kwenye michuano shirikisho alitamba sana, alitamba sana na vilabu vingi vilivutiwa naye. Anaitwa Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20. Huyu wameshamalizana na klabu ya Simba kwa taarifa inavyotajwa, kwa chanzo chetu kinavyosema, na huenda muda wowote mpaka Jumatano wiki ijayo, kuanzia leo mpaka Jumatano wiki ijayo akatambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba. Simba ilikuwa kweli na uhitaji wa namba 6 wa design hii, namba 6 ambaye anajua kunusa hatari. Sasa Augustine Okejepha ni namba 6 wa aina hiyo. Simba sasa naona wanachokifanya kwenye klabu yao ni kuandaa timu ambayo yani kama project fulani hivi ya timu, wachukua kuna aliyezidi zaidi ya miaka 27. Kwa hiyo wanataka wachezaji ambao baadaye wanaweza kuja kuwauza, yani watakuwa na resale value kwa hiyo katika soko. Sasa inaonyesha na mwalimu anayemchukua Fadlu Davids ni muumini sana wa vijana. Kwa hiyo wao wanataka kutengeneza timu yao kibiashara ili wachezaji wanaowachukua wahakikishe watakuwa na resale value baada ya misimu 3 hadi 4 mbeleni, ili na klabu nayo ipate chochote kitu. Sasa ngoja tuone msimu unapoelekea kuanza hawa Simba watakuwa katika hali gani. Simba wanaonekana wanapania sana msimu ujao kurudisha makali yao baada ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari wa SKA Khabarovsk ya nchini Urusi. Hasa huyu ni raia wa Ivory Coast, anaitwa Yao Jean Charles, naye ana umri wa miaka 23. Kama alivyosema Simba hakuna mchezaji anayemchukua mwenye umri wa miaka 27 kuendelea. Kwa hiyo wanatengeneza project ambayo wanaona itakuwa ni saidizi kuelekea msimu ujao. Na mwalimu anayekuja ni anataka wachezaji wenye umri mdogo, ni mwalimu wa mpira wa kasi, nguvu, mbio. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji wenye energy ya kutosha. Sasa Simba hiyo waliomchukua huyu Yao Jean Charles, huyu ni namba 9, namba 9 kweli, ni striker kweli. Kwa hiyo ngoja tuone msimu ujao itakuwaje. Taarifa nyingine ni juu ya klabu ya Young Africa. Nini kinaendelea kwenye klabu ya Young Africa? Sasa tunamkumbuka mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Jean Baleke anatarajiwa kumalizana na klabu ya Yanga kuelekea msimu ujao. Anatarajiwa kumalizana na Yanga kuelekea msimu ujao. Sasa kinachoendelea juu ya huyu Jean Baleke ni makubaliano tu ambayo wanaendelea kufanya na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo tu expect kumuona Jean Baleke katika klabu hii ya Yanga, maana yake Yanga ameachana na yule Soa ambaye ni mchezaji wa Medeama. Sasa hivi nguvu zao zote wameelekezea kwa Jean Otos Baleke kuelekea msimu ujao. Je, unaona ni usajili sahihi huu kwa Yanga kumchukua huyu mchezaji Jean Otos Baleke? Na Jean Baleke kwa sasa kila kitu na Yanga kipo tayari na anatarajiwa kuripoti kambini kwa ajili ya msimu ujao. Unaona ni usajili sahihi huu kwa Yanga? Manake kwa Yanga msimu uliopita watu walilalamika striker wote, maforward wote, washambuliaji wote kwamba wako sawa, yani hawana uwiano na timu inavyocheza kuanzia katikati kurudi nyuma. Yani sio ubora ule. Sasa hivi imeamua kuleta wachezaji ambao at least wameprove kama Prince Dube, huyo Jean Baleke. Naona Yanga kweli nao itakuwa na msimu mzuri sana kutokana na sajili zinazoendelea Simba, Yanga na Azam na pamoja kwenye timu nyingine kama Singida Black Stars, kwa hiyo na KMC, tutaona ligi Itaendeleaje. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa na update mbalimbali. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5, tunakuletea update zilizojiri kwa sasa kwenye upande wa soka, yani updates za michezo katika timu zetu pendwa za ligi kuu ya Tanzania. Haya, tukianza na update namba 1 ni juu ya winga Aubin Kramo aliyetokea klabu ya ASEC Mimosas nchini Ivory Coast, amekuja katika klabu ya Simba. Sasa baada ya kufika katika klabu ya Simba, inaonekana Aubin Kramo alikumbwa sana na hali ya majeraha, majeraha mara majeraha, akipona ni majeraha, majeraha, kwa ikambidi msimu mzima asihusike kwenye kikosi cha Simba, akae nje na wakamtoa kwenye registration ya wachezaji waliosajiliwa ili kusubiria msimu mpya. Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa, yani sasa hivi sauti unapoisikia, ni kwamba winga huyo Aubin Kramo pamoja na viongozi wa Simba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kwa kuachana kwa amani. Kwa hiyo winga Aubin Kramo watakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao, na inatajwa kwamba winga huyu anatajwa kurejea katika klabu yake ya ASEC Mimosas kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo safari ya Aubin Kramo na Simba shughuli yao imeishia hapo. Dili jingine la Simba ni juu ya huyu mchezaji anayetoka Rivers United, kiungo huyu ana miaka 20, ni kiungo mkabaji, na msimu uliopita kwenye michuano shirikisho alitamba sana, alitamba sana na vilabu vingi vilivutiwa naye. Anaitwa Augustine OKEJEFA mwenye umri wa miaka 20. Huyu wameshamalizana na klabu ya Simba kwa taarifa inavyotajwa, kwa chanzo chetu kinavyosema, na huenda muda wowote mpaka Jumatano wiki ijayo, kuanzia leo mpaka Jumatano wiki ijayo akatambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba. Simba ilikuwa kweli na uhitaji wa namba 6 wa design hii, namba 6 ambaye anajua kunusa hatari. Mpaka Jumatano wiki ijayo, kuanzia leo mpaka Jumatano wiki ijayo akatambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba. Simba ilikuwa kweli na uhitaji wa namba 6 wa design hii, namba 6 ambaye anajua kunusa hatari. Sasa Augustine OKEJEFA ni namba 6 wa aina hiyo. Simba sasa naona wanachokifanya kwenye klabu yao ni kuandaa timu ambayo yani kama project fulani hivi ya timu wachukua kuna aliyezidi zaidi ya miaka 27. Kwa hiyo wanataka wachezaji ambao baadaye wanaweza kuja kuwauza, yani watakuwa na resale value kwa hiyo katika soko. Sasa inaonyesha na mwalimu anayemchukua Fadlu Davids ni muumini sana wa vijana. Kwa hiyo wao wanataka kutengeneza timu yao kibiashara ili wachezaji wanaowachukua wahakikishe watakuwa na resale value baada ya misimu mitatu hadi minne mbeleni, ili na klabu nayo ipate chochote kitu. Sasa ngoja tuone msimu unapoelekea kuanza hawa Simba watakuwa katika hali gani. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5, tunakuletea update zilizojiri kwa sasa kwenye upande wa soka, yani updates za michezo katika timu zetu pendwa za ligi kuu ya Tanzania. Haya, tukianza na update namba 1 ni juu ya winga Aubin Kramo aliyetokea klabu ya ASEC Mimosas nchini Ivory Coast, amekuja katika klabu ya Simba. Sasa baada ya kufika katika klabu ya Simba, inaonekana Aubin Kramo alikumbwa sana na hali ya majeraha.